Kupitia ukurasa wa Chadema pale wameposti hiki kipande cha video ambacho unakitazama hapo. Hawa ni mawakili wakiimba kwamba wana imani na Mwabukusi, na kama unafuatilia vizuri sakata la Mwabukusi ni kuondoshwa katika urais wa TLS. Sasa Chadema wameandika Mahakama Kuu imemrejesha wakili Mwabukusi kugombea urais TLS. Na comment zimekuwa nyingi sana mara baada ya mahakama kuamua hiki na kurudi tena kwa Mwabukusi kupitia kugombea urais, na wengi wana imani sasa anakwenda kushinda na kuchukua kiti hicho Mwabukusi. Comment ni nyingi, nataka nikusomee baadhi hapa uweze kuona kile ambacho wamekisema mara baada ya kurejea kwa wakili Mwabukusi. Huyu anasema haki huwa inachelewa tu, haki haijawahi kushindwa. Jamaa amecomment hivyo, anasema kwani huyu wakili ni Chadema? Jamaa anauliza hapo kwamba wakili Mwabukusi ni Chadema? Watu wakaja wakamjibu hapa akasema sasa kwani lazima awe Chadema ndio apostiwe? Muhimu ni haki imetendeka. Huyu anasema ni Mtanzania, hayo ya Chadema hapa hayana nafasi. Anasema kwani walioondoa jina la Mwabukusi kwenye ugombea wa rais wa TLS ni CCM? Jamaa anauliza hapo. Huyu anasema tuna imani na Mwabukusi, oya oya, Mwabukusi ni kweli kweli Mwabukusi. Anasema watu wenye akili ndio hao wanaoimba sasa. Hongera, hongera mahakama. Hakika wakili msomi jina sahihi kabisa. Anasema mbele kweupe sana, people's power. Mdogo mdogo wanaanza kuelewa utawala pekee wa Chadema kwenye hii nchi. Anasema well done mahakama. Mwamba kashinda. Thanks to glory to God. Anasema good news. Sasa waliomtoa wanasemaje? Jamaa anauliza hapa, anasema sasa labda wafanye figisu kwenye sanduku la kura, ila tunapoelekea ni kuwajibisha mwanzo mwisho. Anasema uzuri wa wasomi sheria ni watambuzi wengi, ingawa viishio waishio hapo. Anasema that is great, Mungu ni mwema. Mwabukusi hatoboi urais TLS. Jamaa amecomment hapo, afu watu wakaja wakamjibu hapo. Huyu hapa anasema labda waibe. Anasema uchaguzi wa huru hakuna wizi. Anasema ndicho ninachojua, labda zitokee figisu nyingine. Sasa tutafika tu, hii imeenda. Alo, hao wa moto sana mawakili hao. Anasema way to go Mwabukusi, lazima achukue urais. Anasema safi kabisa. Anasema People's Power, rais wa TLS. Tanzania One inakuja. Hii ni moja kati ya njia ya kupinga maamuzi ya watu wachache wasiofuata muongozo mzuri wa maendeleo kwa taifa hili. Hala Mwabukusi. Anasema Mwabukusi apewe mkataba Yanga pale atusaidie kumtoa Magoma. I say haya sawa, Mwabukusi apewe pale wakili Yanga mtoe Magoma, hatari sana. Anasema haki imeshinda Chadema. Anasema hii habari njema sana, sasa twende tukapige kura. Anasema namuona mtu kama Mheshimiwa Mtatiro kwenye shati la weupe weupe na miwani. Nisaidieni jamani kunielimisha, huu rais una maana gani? Jamaa ana hoji hapo, jamaa haelewi kabisa kwamba huu rais wa TLS una maana gani. Anasema haya masuala ya maelekezo kuto kujua yameshapitwa na wakati. Ni rasmi sasa CCM na viongozi wake wakakibadili na kukibadili vinginevyo, hakuna madhara makubwa mbele ya safari. Huyu hapa anasema safi sana. Anayebisha kuwa watu wazuri siku zote hawatakiwi na wachawi, hata Chadema mnalijua hilo. Makonda ni kiongozi mzuri, lakini bado huwa mnamponda. Mwabukusi ni mwanasheria mzuri, anatetea watu, lakini serikali haimtaki. Jamaa amejaribu kufananisha hapa kwa Makonda ambavyo watu hawamtaki na Mwabukusi ambavyo serikali pia haimtaki. Chadema hawamtaki Makonda, Mwabukusi serikali haimtaki. Kwa hiyo analinganisha hapo. Anasema nimependa hiyo, yani ushindi moja kwa moja. Anasema maskini, kumbe mawakili na wanasheria walikuwa wanampenda Mwabukusi. Safi sana jamaa, jembe hilo.
Hii kidogo ya mawakili kumuimba na kushangilia na mawakili kuwa wengi ni kama inaonyesha ishara kwamba Mwabukusi alikuwa anapendwa sana, na kwenye hii kesi mawakili wengi walikuwa wakimsupport, walikuwa upande wa Mwabukusi. Anasema haki imetendeka, hakuna Mwaisa mnyonge. Anasema hivi, kwa nini Yanga msimchukue Mwabukusi akatusaidia? Anaweza akafanya kesi zipungue kule FIFA. Haya, sawa, hii inawezekana kwa sababu Yanga wamekuwa na kesi nyingi sana. Haya, mahakama wametisha, hongera mahakama, hongera Mwabukusi. Wow, safi sana, Mungu ni mwema. Anasema haki imeshinda mheshimiwa. Safi sana. Wanasheria msituangushe please. Jamaa amecomment hapo. Mwingine anasema hii inaweza kawa ni tiketi ya moja kwa moja ya Mwabukusi kuchukua urais hapo. Anasema kwani Mwabukusi kunipigia simu bei gani? Akishinda mniite mbwa. Anasema haki huinua taifa. Anasema penye Mnyakyusa hapaharibiki jambo. Kuna akina Mwaisa na akina Ngosha wanaelewana sana, msimamo yao haiyumbishwi kiboyaboya. Sijasoma sheria lakini na imani sana na chuma hiki Mwabukusi. Anasema mdogo mdogo wameanza kuelewa. Bwamba atolia, hakuna haja ya uchaguzi tena, haki imeshinda. Anasema nilijua tu atashinda. Anasema viva Mwabukusi, viva. Hapo sasa mwamba kapenya, nani wa kumzuia? Hakuna, na kitaeleweka tu. Huyu hapa anasema it's high to allow the democracy to the privacy by its own. Anasema tusishangae Mwabukusi kutoshiriki uchaguzi kwa kusimamishwa tena uwakili sababu ya kelele za nyimbo alizosababisha mahakamani na kuleta tafulani kwenye mahakama wakati kesi zingine zikiendelea mbele ya majaji wengine. Anasema asante sana, hawa ndio wanaojielewa sasa. Mahakama nimeikubali. Huyu hapa anasema asante sana Mungu, wewe ni mkuu. Mwabukusi hana sifa na hana adabu, jembe letu limerudi. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana juu ya hichi ambacho Mwabukusi amefanyiwa kurudishwa tena kwenye urais wa TLS kugombea. What's your comment kwa upande wako? Tuachia hapo, sasa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.